Video zangu za panda rafiki nimeziweka chini ya maji. Nimepanda marafiki more than 300. Nitaanza kuzitoa kama album.
Okay.
And then
So unaweza panda marafiki hata kama ni 20, hata kama ni 100.
Unapanda marafiki wote, unapanda mabeshte wote. Kama wewe ni ule team nini na uko na wengi, ex wako tunasema unapanda cactus, permanent tunasema unapanda rose flower.
Au sio?
Kabisa.
So mpamanenti wangu ndamwekea rose flower, lakini umesema ex cactus.
Cactus. Cactus niko nazo kibao. Kujieni watu wako na ma ex, kujia mpande cactus.
Inakuaje bana, uko safi kabisa bana, hii ni Shampuz Show kama kawaida bana, we here bana kuhakikisha kwamba tunakuinspire kila siku, na hapa bana nimepatana na one of an amazing G bana, founder wa 1 Million Trees Kilifi bana, Mr. Elfik, inakuaje?
Niko poa sana Shampuzy.
Uko poa?
Kabisa kabisa.
How have you been?
Ah, tuko sawa. Ni vile tu tumengojea El Nino, lakini El Nino inakaa mazee ni moto sana.
So are you guys prepared for El Nino? So mnafanyaje na timu yako, mnafanyaje labda kupanga kuji prepare?
Ah, unajua sisi tukisikia mambo na El Nino then tunabambika, sababu sisi tunapanda miti na tumepanda miti mob. Sasa mvua ikikam, hiyo ndio furaha yetu, sababu tunangojea tu ikuje, ipatie miti yetu maji. Sa preparedness yetu tuko na seedlings kibao ambapo tunangoja tu mvua ianguke and then tuko fine tuzipande.
Okay. 1 million trees. Nadhani saizi kuna tangu uanze ni miezi kama ngapi hivi?
Tuli launch hapa Buntwani, tulianza Feb This year Feb, na tuko mwezi wa 10.
Feb last year ama this year? Okay,
So mwezi wa pili, mwezi wa 10, hesabu zangu zinaniambia ni 8 month.
so hizo ni 8 months. So far umefika ngapi? Mnahesabu ama?
Saa hii mti yote tunaweka chini, si tunahesabu, sababu 1 million tunasema we don't just plant, tuna grow. So saa hii tumefika 200,000 and some few hundreds hapo ambao hatujaongeza bado kwa website yetu.
Ambazo unajua si rahisi kwa sababu kufika miti 2,000 najua si rahisi, na najua labda wewe na timu yako mna work hard sana ku make sure mnafikisha vile mmepanda kwa mashule, kwa mahospitali, kwa nini. So far hiyo nini ikoje? Hiyo plan, hiyo project yako ikoje? Ni vile wewe ulikuwa ukitarajia wakati unaianza na hiyo idea ikoje saizi?
Saa hii tunaweza sema saa hii iko palipoa sana, sababu tukianza mambo ilikuwa tough. Hata nitakupatia video fulani ukibeba maji, unakumbuka ukibeba maji kutoka kule Dagu Center ukileta Buntwani. But saa hii maji, kuna maji na iko tu pale Buntwani kwa miti rahisi rahisi. So saa hii watu wameembrace idea, na ukisikia saa hii Kilifi County, saa hii at least watu wanaweza zungumzia story za miti, story za mazingira, kitu ambayo haikuwa. So kufanya saa hii tree planting in Kilifi County inakuwa a very easy thing to do, sababu saa hii at least watu wako aware that unaweza panda miti na unaweza ituza na bado inaweza kupatia kipato chako cha kila siku. So it has become like a daily activity for the residents of Kilifi County.
So far are you guys getting support?
Support tunapata moral support, tunapata moral support and motivational words to keep going. So tuko na support, yeah.
Na finance ama miti labda, na by the miti sana, miti sana mnapataje? Maybe you guys mnazinunua, mnapatiwa, how do you get them? Mnazipataje hizo miti kwa sababu ni nyingi sana?
So for the better part of this year miti tumekuwa tukibuy from our own pockets na zile tunafanya contribution. Tunasemanga zile contribution kaza matango, naambia Shampuzy nirushie 200, naambia bro nirushie 300. So we collect that money and then we go and buy some few nursery seedbeds. Wametupatia miti kama Madam Julia pale Msabaha amekuwa akitupatia seedlings, and then kuna another seedling pale Gede pia wametupatia seedlings, but most of the seedlings tumekuwa tukibuy. Sahi tuna set up our own seedling pale Maono Space ambapo sahi iko na miti 15,000. So now we are doing our own seedbed so that tukitaka miti tusikuwa tunateseka kutafuta hapa na pale. So tunafanya sahi our own seedbed, yeah.
Okay. Na before kama kabla hizo seedbed by the way zikuje zimature hizo tayari hizo seed kabla zimature. So wale wasee ambao wanawasupport ama kuna wale ambao pia wanataka kuwasupport. So how do they reach you by the way, kama wanataka kusupport, wanataka kununua miti ama wanataka kuwaletea miti, how do they support you?
Sisi tunapatikana kila mahali. We work from Maono Space in Malindi. Na if you want to reach us, unaweza to reach on all social media handles at 1 Million Trees for Kilifi.
If you just search 1 million trees for Kilifi, utapata website yetu pale 1 million 1 million trees .ke, and then utapata all our contacts, ama you can also reach our office on our cell number. Naweza wapatia on our cell number 0707 266 031. So that cell number, if you do donations or you call, you tell us uko na seedlings mahali fulani tukujie, we'll be very very glad. Yeah.
Oh, that's amazing. Tukitoka hapo kuna hii issue ya Panda Rafiki ambayo mlikuwa mkifanya, ambayo unapanda rafiki. Panda Rafiki, by the way, kuna hii tagline, nadhani tagline ama ni theme ambayo mmekuja nayo pia. Imekuja na miezi kadhaa hivi nikiangalia guess haina miezi kama miwili mitatu hivi, si ndio? Panda Rafiki, mekambona hii Panda Rafiki. Hii Panda Rafiki ni nini?
Ah, Panda Rafiki. Unajua hiyo Panda Rafiki ni idea ambayo ilitokea like watu wako na embrace hii vitu za miti. Ukiangalia developed countries utapata kuwa mtu huyu akikuwa mdogo akiwa na birthday anabambikanga kama amepanda mti ama ako na maua yake, mti inaitwa jina lake. So we said, why can we now copy that and bring it to Kilifi County so that mtu akiwa na birthday hiyo, badala ya kupiga sherehe mzinga mzinga mzinga, ukishakunywa asubuhi ni KO, alafu after 2 days hiyo sherehe kitu imebaki nayo ni story. Ama mtu amegraduate ni maua kidogo kidogo imekauka, mmesahau hiyo story. So Panda Rafiki ilikuja ili tunataka kuweka kitu ambayo itaishi. It's a legacy which is a living legacy. For example, like Shampuzy Media inataka ku celebrate anniversary yake this year. Tukipanda mti na tuite Shampuzy Media, hiyo mti hata wewe after some few years ukishaenda kutembelea Saja, hiyo mti bado itakuwa na wale the other generation itakuja kuangalia, ah, kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Shampuzy Media, hii ndio mti yake. So the idea is to bring friendship, to bring love, to bring family anniversaries, and we present them in terms of trees. So what happens, unachukua mche wako and then unapanda. For example, ukipanda huo mti unasema like for example, if I decide to plant a tree for Shampuzy Media, nitasema now Shampuzy Media is a very good interviewer. He has done very many stories in Kilifi County, and that's why I'm planting a tree like Mborea, a tree which grows and is evergreen. That's what represents that. And then ukishafanya hivyo unatuza hiyo mti, sababu I'm very sure ukipanda mti unaopanda kuita best yako, hauwezi acha best yako akauke, unaona, hauwezi acha akufe. So utakuwa na ile motivation ya kutake care ya hii mti hadi igrow ikuwe kubwa. So we are bringing friendship, love, family and anniversaries in terms of mitigating hii kitu tunaita climate change. Yeah.
Na so ni anybody, mtu akitaka, anybody popote alipo akitaka anaweza ifanya hiyo pia. Hata kama ako huko pia kwao anaweza fanya hivyo, maybe akakuelezea ama ni place specific ama anywhere.
Hii so long as uko kwa dunia, sababu Panda Rafiki Challenge sahi it is across 10 countries. We have our friends in India, we have our friends in Tunisia, we have friends in Brazil, we have friends in Ghana, Cameroon, Swaziland. So what you just do, unapanda tu mti pale unaweza access ku take care. And then ukifanya hivyo, to bring us together, you just take that short video, probably 1 minute or 30 seconds, and then you share on social media so that tukitafuta Panda Rafiki tutapata zile video zote ambazo zimepandwa anywhere in the world. Yeah.
Okay. But that's a very great initiative by the way, na hongera sana for the good work ambayo umefanya. By the way, ukiangalia saizi hapa hii park ni good example. Ukiangalia tukitembea huku tunaona vile by the way kuna miti zinakuwa, by the way zinakuwa vizuri sana na ni vizuri sana. Najua hiyo itakuwa kumbukumbu sana kubwa ambayo watu watakukumbuka pia. Na vile unaona saizi by the way zina grow vizuri, watu wamezichunga, wanazitekea. How do you feel about that? Ukiona wasee wanazichunga?
Maze, it's a dream come true. Nakumbuka the first time tukikuja hapa, wakina Shampuzy, wakina Almas, wakina Haifa, tulikuwa tunashangaa tutaanzia wapi juu hii park naipenda, ni place inafaa tutulie, but haikuwa na miti, ilikuwa imekauka. But sahii nikitembea nione more than 250 trees sahii, watu hata si mimi mwenyewe, sahii unapata watu management and other locals wanaziangalia hiyo miti na kuzikuza. Maze, I feel so proud, I feel so good, and I see that an idea can make a change so long as that idea ni kitu ita create a very positive impact, and then you do it, watu wata embrace hata kama huna bob.
Sababu we just started with nothing. Yeah. Maji tukibeba kwa mitungi, sasa hii maji inawekwa na borehole iko powered na solar, inawekwa na hose pipe. So it's a dream come true and I hope it's going to motivate other people to do other things.
Okay, bana, thank you so much and congratulations for the good work ambayo umeifanya, na tutakukumbuka na tunakupa maua baadaye, bado angali tuko hai. Tusiseme baadaye ukishaenda alifanya kazi nzuri sana ni. So mimi personally nakupa maua, ama Shampuzy Media tunakupa maua yako kama bado ungali hai. Leo mimi nitapanda rafiki yangu ambaye yuko nyuma ya kamera, Tajiri Jeff, alafu pia nitatafuta siku pia nimpande manager wangu Esther Nyambo. Thank you so much for the good work ambao unafanya.
Sawa, mimi nashukuru pia Shampuzy Media sababu if si watu kama Shampuzy Media, all this that we are doing here haingeweza kuonekana, but because of you we are able to be seen elsewhere and get support. So thank you very much. Video zangu za panda rafiki nimeziweka chini ya maji. Nimepanda marafiki more than 300.
Wow.
Nitaanza kuzitoa kama album.
Okay.
And then
So unaweza panda marafiki hata kama ni 20, hata kama ni 100.
Unapanda marafiki wote, unapanda mabeshte wote. Kama wewe ni ule team nini na uko na wengi, ex wako tunasema unapanda cactus, permanent tunasema unapanda rose flower.
Au sio?
Kabisa.
So mpamanenti wangu nitamwekea rose flower, lakini umesema ex cactus.
Cactus. Cactus niko nazo kibao, kujieni watu wako na ma ex, kujia mpande cactus.
Sasa thank you bro.
Karibu sana. Ah, poa.